Kwa hiyo sasa ukiangalia katika swala kama hilo, manake baada ya Ineos kumiliki angalau tunapata matumaini kidogo, kwa sababu tunaona Glazers angalau watajitoa kwenye swala la kisoka. Kwa hiyo hiyo inatupa kidogo matumaini kwamba angalau huenda kutakuwa na mabadiliko angalau katika mfumo mzima wa soka katika klabu ya Manchester United. Lakini pia Ineos wameahidi kuinvest dola milioni 300 katika kujenga timu, kutia ndani ya kujenga Old Trafford na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni investment ambayo inaweza ikasaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo tuna matumaini mazuri kwamba angalau kwa sababu watakuwa na control over football operations, tunaamini kwamba kutakuwa na mabadiliko. Lakini kwa upande mwingine, mabadiliko hayo, je, yatakuwa na madhara mazuri au mabaya au itabaki hivi hivi? Kwa kweli hatuwezi kujua, kwa sababu historia ya Ineos katika soka sio nzuri sana. Wamekuwa wakimiliki klabu ya Nice ya nchi ya Ufaransa na tumeona kwamba hakuna maajabu yote ambayo Nice wamefanya. Kwa hiyo historia haiwabebi Ineos. Kwa jambo hilo inanipa kidogo wasiwasi kwamba huenda labda njia yao kushoto kurani klabu za soka sio nzuri. Kwa hiyo hilo kidogo linanitia wasiwasi. Lakini huyu Sir Jim pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakitaka kununua klabu ya Chelsea wakati Chelsea ilipokuwa sokoni, na pia inasadiki kwamba ni seasonal ticket holder ya klabu ya Chelsea. Kwa hiyo anadai ni mshabiki wa United, lakini katika kulingana na habari hizo kidogo tunapata wasiwasi. Kwa hiyo mtazamo wangu swala hili kwa ujumla ni kwamba ninafurahi kwamba angalau watakuwa na control football operations na hivyo Glazers hawatahusika na swala la soka, lakini pia tunapata wasiwasi kwa sababu hatujui umiliki wake wa klabu ukoje na jinsi ambavyo mpango kazi wake ukoje. Kwa hiyo tunabidi tusubiri tuone hali itakuwaje, lakini sasa hivi ndio mmiliki kwa asilimia 25 na anamiliki sehemu ambayo inatuhusu sisi mashabiki, kwa sababu sisi mashabiki tunaangalia sana upande wa mpira uwanjani. Kwa hiyo tunapaswa tu kumsupport mwisho wa siku. Inasemekana kwamba Ineos hawana mpango wa kubadilisha kocha, kwa hiyo vyovyote vile Ten Hag atabaki kuwa kocha, na mimi binafsi nafikiri huo ni uamuzi mzuri kwa sababu ya kwanza, sidhani kama ukimwondoa Ten Hag leo utapata replacement ambaye anaweza kukupa matokeo, anaweza akabadilisha mpira, anaweza akakupa kila ambacho United tunahitaji, yani angalau kupata top 4 au kushinda kombe msimu huu au kuwa na matokeo mazuri hapo baadaye. Sidhani kama replacement hiyo inapatikana kwa sasa. Hiyo ni jambo moja. Lakini jambo la pili ni kwamba tumekuwa tukiwa na hii cycle ya kubadilisha makocha kila baada ya mwaka mmoja, miwili au mitatu. Tumejaribu makocha wa kila aina akiwemo Mourinho, akiwepo Van Gaal na Ten Hag, akiwepo Ole Gunnar Solskjaer ambao wenyewe wanamuita kwamba ni kocha ambaye ana United DNA. Tumejaribu aina zote hizo lakini bado haijalipa. Sasa ni kitu gani kinatushawishi kwamba tukimwondoa Ten Hag tutapata kocha mzuri au tutakuwa na matokeo mazuri? Sioni kama tuna baseline ya kufanya maamuzi hayo. Kwa nafikiri ni bora tuendelee kumpa muda na benchi lake la ufundi. Mimi naamini Ten Hag ana kitu, lakini nafikiri aina ya wachezaji alionao nafikiri hawajaweza kumsupport katika kutimiza idea yake ambayo angependa kuwa nayo ndani ya United. Kwa nafikiri ni uamuzi mzuri kumwacha angalau pia muda mwingine kidogo, tuone baada ya kumiliki na wamiliki hawa pia jinsi ambavyo watamsupport support kwa tutaona ikiwa anaweza kutimiza kile ambacho angependa kufanya ndani ya United. Dirisha hili nafikiri sidhani kutakuwa na makubwa chini ya United kwa sababu ndio mmiliki mpya anakuja, lakini pia kuna issue za financial fair play, tunabanwa kwenye kusajili. Lakini ningependa zaidi ikiwa tungefikia kupata center back mmoja labda ambaye anaweza kucheza nafasi ya center back, kwa sababu tunaona Martinez na Varane msimu uliopita alipokuwa fit ndo center back ambayo ilikuwa center back line ambayo ilikuwa inaweza kucheza vizuri. Sasa Varane akiwa ameumia mara nyingi na Martinez akiwa ameumia, ikiwa Martinez atarudi maybe na Varane akawa fit, ambao tunajua Varane mara nyingi anakuwa yuko fit. Kwa hiyo tunahitaji angalau center back mwingine, kwamba tukiwa na Lindelof, Maguire, another center back na Martinez na Varane, maana ni kwamba at least itakuwa na angalau center back wawili kila muda, hata kama kuna injuries hapa na pale. Lakini pia nafikiri tunahitaji CDM kwa sababu hatuwezi kumtegemea Mainoo kwa kila mechi. Kwa hiyo nafikiri Nikiassume kwamba Casemiro atakuwa fit, kwa nafikiri tunahitaji CDM mwingine wa kuja kucheza nafasi hiyo angalau awe pamoja na Casemiro, kwa sababu naona kama Amrabat ni kama kocha hamtumii vile anavyotaka. Nafikiri kama hajalipa kuliko vile alivyo kulingana na vile ambavyo alitazamia. Kwa tungepata huyu labda na mshambuliaji mmoja au right wing, kwa sababu Antony halipi, Sancho anaondoka. Striker tunabakiza Højlund peke yake, kwa sababu Martial pia hawezi kutegemeka. Kwa nafikiri tukipata striker labda na right wing angalau kwa msimu huu tu, namaanisha kwa kipindi hiki ambacho tunamalizia msimu, kwa sababu sasa hivi tunahitaji angalau kupambana tuweze kuona kama tutapata top 4. Kwa nafikiri tukipata center back, midfield wa chini na striker au right wing, basi nafikiri tunaweza kupata angalau kinachopatikana msimu huu, tukiamini kwamba wachezaji wengine pia watarudi, Luke Shaw, Martinez, Casemiro, wakiwa fit wakarudi kwenye ubora wao, maybe tunaweza kupata angalau top 4, kwa sababu kwa sasa ndicho ambacho tunaweza kupambania kukipata. Tushatoka UEFA, tushatoka Carabao, na hii ni njia moja ambayo pia tunapaswa kufikiria kwa njia ya chanya, kwa sababu kwa aina ya kikosi chetu, wachezaji wetu, tusingeweza kuhimili mechi zote hizo. Lakini kitendo cha kwamba sasa hivi tumebakiza ligi na FA tu, angalau tunaweza kuwekeza nguvu nyingi huko, na aina ya kikosi tulichonacho tunaweza kupambana na angalau kupata matokeo, tukaona angalau kama tunaweza kupata top 4, lakini who knew, maybe unaweza kupata nafasi ya kupata hata kombe moja la FA, hatujui. Kwa hiyo ndio